Joel alikata simu yake kisha akaliwasha gari lake kwa kasi ya ajabu sana kuelekea nyumbani kwake. Habari hiyo ilionyesha kumshtua sana Joel kiasi kwamba hata usingizi aliokuwa nao pia ulimpotea pale pale. Alipofika nyumbani alipiga honi mfululizo ili mlinzi Jerome afungue geti. Haraka Jerome aliposikia honi hizo alikimbia kwenda kuchungulia ili ajue ni nani aliyekuwa anapiga honi hizo. Akaona gari la bosi wake bila kuchelewa. Alifungua geti haraka sana iwezekanavyo. Ndani ya gari aliteremka Joel. Alipofunga mlango wa gari alimgeukia Jerome na kisha akazungumza kwa hasira. Jerome, mbona siku hizi unakuwa mvivu sana kwenye kazi yako? Umekichoka kibarua si ndio? Na hapana bosi. Nilikuwa na mageli ya maua mara moja. Samahani sana bosi. Jerome alijibu vile huku akiwa na uoga kweli kweli. Joel alitikisa kichwa chake halafu akaongeza kwa kuzungumza. Siku nyingine kuwa shapu. Wewe ni kijana bwana. Baada ya kuzungumza vile alipiga hatua kuingia ndani kwake. Alipofika sebuleni alimkuta Naomi akiwa anaandaa chakula mezani. Naomi mara baada ya kumwona Joel alitabasamu huku akiwa anaanza kumfuata. Alipomfikia alimkumbatia na kisha kumuuliza sababu gani hasa aliyomfanya siku ile awahi kurudi nyumbani mapema. Joel kabla hajamjibu Naomi alishusha pumzi na kisha kuzungumza. Basi tu mke wangu, unajua kwamba siku hazifanani. Kama unavyojua kwamba usiku wa jana mimi sijalala kabisa kwa sababu ya zile ndoto ambazo nimeziota. Kwa hivyo ikanipelekea kushindwa kabisa hata kufanya kazi ofisini. Muda wote nikawa nasinzia tu. Sasa nikaona bora nirudi nyumbani tu kusudi nilale vizuri. Naomi alijitoa kwenye himaya ya Joeli, akamshika mkono moja kwa moja wakaingia chumbani ambako huko Joeli alipokiona kitanda. Akajitupa chali huku akiwa anaambatanisha na kushusha pumzi yake ndefu, ile hali akili yake ilikuwa anafikiria simu ile ambayo alikuwa amepigiwa. Alikuwa anawaza mengi sana Joeli, lakini hakutaka kabisa habari hiyo imfikie Naomi. Aliweka tu katika moyo wake kama siri yake mwenyewe bila kumshirikisha Naomi. Mara baada ya kuwaza mengi sana, mwisho wa usingizi ulimpitia. Alilala fofofo. Alikuja kuamka jioni wakati jua lilikuwa limekwisha zama. Jambo la kwanza alichukua simu yake akaangalia kama kutakuwa na mtu aliyempigia. Alikuta missed calls 4. Alipofungua aliona Magesa alikuwa amempigia mara moja, lakini missed call nyingine zilizobaki zilikuwa ni za ile namba ambayo marehemu Siwa alikuwa anatumia enzi za uhai wake. Joel alishtuka sana, akaitupa simu kitandani huku akiwa na hema haraka haraka. Katika moyo wake alikuwa anajiuliza maswali. Mbona shida sasa? Yaani Siwa ambaye ni marehemu sasa hivi miezi mingi tumemzika, leo ananipigia? Ama Naomi alinipigia kupitia namba yake aliyokuwa akiitumia enzi za uhai wake? Na kama akanipigia iweje anipigie wakati anajua kwamba niko ndani? Alikuwa anajiuliza maswali Joel bila kupata majibu yoyote. Mwishowe akaamua kumuita Naomi. Naomi akaitika wito ule. Hivi mke wangu, laini ya marehemu Siwa uko nayo? Aliuliza vile Joel kwa taharuki hafifu kweli kweli. Naomi alishangaa sana kusikia swali kama hilo. Lilimpelekea badala ya kujibu akajikuta naye pia akiwa anahoji swali. Sasa namba marehemu mimi wanayo ili waje sasa? Na kwa faida gani? Naomba nijibu tafadhali. Sina. Kwani ulikuwa unahitaji ufanye kitu gani? Naomi alijibu na kisha kuuliza tena kwa sauti ya ukali. Basi kama huna basi mimi nikajua uko nayo, si unajua tena ile kampeni yetu eh? Joel alivunga vile. Ili ya kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho si walikuwa anatumia tukipoteze. Haswa. Joel akajibu vile kwa sauti ya kusuasua. Naomi aliposikia jibu hilo aliangua kicheko na kisha akazungumza tena. Hapo sasa nimekuelewa. Lakini katu hizo nguo ambazo navaa sitoweza kuzipoteza kabisa kwa sababu ni nzuri. Alipokwisha kuzungumza vile Naomi akamtaka Joel akaoge ili kusudi wale chakula cha jioni. Joel akaelekea bafuni kuoga. Alipotoka alikuta chakula kiko tayari, lakini hakula kama alivyokuwa anakula siku zote. Siku hiyo alikuwa tofauti kabisa. Alikula kidogo tu chakula na kisha aliacha. Naomi alishangazwa sana na jambo hilo. Akawa anahitaji kujua Joel alikuwa na tatizo gani. Siko sawa kabisa mke wangu. Yaani zile ndoto za usiku wa kuamkia leo bado zinaendelea kunisumbua katika kichwa changu. Joel alizungumza vile huku siri kubwa akiwa nayo katika moyo wake, kwani alichokuwa anamwambia Naomi na kile kitu ambacho kilikuwa kinamfanya akose amani vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Pole sana mume wangu.
Lakini hizo ni ndoto tu, wala usifikie huko ambako unakosa kabisa raha. Sawa? Jaribu kupiga moyo konde. Acha kufikiria kitu ambacho umekiota kwenye ndoto. Kula basi hata kidogo ili mkeo nifurahie. Alizungumza vile Naomi kwa sauti nyembamba nyororo nzuri kuliko hata jina lake. Da. Pia niwe acha tu. Na nikapumzika kwanza, nitakuja kula baadaye. Sawa. Lakini mimi sipendi kabisa uwe hivyo. Unapokuwa hivyo roho yangu inaniuma sana Joeli. Joeli akanyanyuka na kisha kutoka kwenye sofa huku akiwa anasema usijali mke wangu, nitakuwa sawa. Na mara baada ya kuzungumza vile, akazipiga hatua kuelekea chumbani kulala, ili hali kichwani akiwa na mawazo chungu mzima. Ujio wa Siwa ulikuwa unamuumiza kichwa vilivyo. Masaa yalizidi kwenda mbele. Joeli alikuwa bado tu yupo kwenye dimbwi zito la mawazo makali. Wakati ule Naomi alikuwa ameshamaliza kazi na kuweka vyombo sawa. Alipomaliza kaenda kuoga na kisha alielekea moja kwa moja chumbani kulala, ambako huko alimkuta Joeli akiwa bado tu yuko macho anawaza. Aliketi kitandani na kumgusa Joeli na kisha kuzungumza. Joeli, kuna jambo nilikuwa nahitaji nikuulize. Alizungumza vile Naomi. Joeli kwa kuwa hakutaka kabisa kumwonyesha Naomi kile ambacho kilikuwa kinamsumbua sana katika moyo wake, akaamua kumsikiliza Naomi. Joeli, mimi ni mke wako, kwa hivyo nilikuwa naomba uniambie ukweli, ni kitu gani ambacho kinakusibu? Joeli aliposikia maneno hayo ya Naomi, aliacha tabasamu feki na kisha akajibu, hayo yalishaisha bwana, lakini kwa sasa nafikiria kumleta yaya atakayekusaidia kazi mbalimbali za hapa nyumbani mara baada ya wewe kujifungua. Joeli alidanganya vile. Naomi alikaa kimya kidogo huku akiwa anashusha pumzi na kisha akazungumza. Bado sijafikiria jambo hilo kiukweli. Mbona sijaona bado kazi ambayo itanishinda hapa nyumbani? Kwa hivyo acha, usiumize kichwa juu ya jambo hilo. Lakini unajua kwamba kuna dharura mke wangu. Kwa leo ulionayo haufai kukaa peke yako. Lazima awepo mtu wa kukuangalia pia. Aliongeza kwa kuzungumza vile Joeli. Lakini Naomi bado alikataa kabisa kabisa, hali iliyopelekea kuzua ubishi, ingawa mwisho wa Joeli alikubaliana na mawazo ya Naomi. Mara baada ya kufika mwafaka, akafikiria kumsahaulisha mumewe mambo yaliyoyawaza kwa sauti ya kimahaba akiwa anazungumza. Baby, leo nataka. Unataka nini? Aliuliza vile Joeli. Hapo Naomi hakusema kitu, bali akamsogelea na kisha akaanza kumpapasa, kitendo kilichofanya Joeli kujua ni kitu gani ambacho Naomi alikuwa anahitaji kwa muda ule. Naomi, na hali hii kweli? Aliuliza vile Joeli huku akiwa anashangaa kwa Naomi kutaka tendo la ndoa ili hali alikuwa na ujauzito mkubwa tu. Lakini Naomi bado aliweka ugumu sana kumjibu Joeli. Aliendelea tu kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji kufanya mpaka Joeli akashawishika akafanya kile ambacho Naomi alikuwa anataka kufanya. Lakini wakati wale wawili walipokuwa kwenye mambo ya kiutu uzima, mara ghafla simu ya Joeli ilianza kuita. Naomi alikerwa sana na jambo hilo, ili hali Joeli naye alionekana kusita alichokuwa anakifanya ili kusudi aifuate simu ile. Lakini Naomi alikataa, ambapo simu iliendelea kuita tu mpaka baadaye ilikata. Punde si punde mara baada ya simu kukatika, akasikia mlio wa meseji unaingia katika simu yake. Joel akaifuata simu yake ili atazame ni nani aliyekuwa amepiga na ni nani aliyetuma ujumbe vile vile. Ina maana kwamba watu wako hawajui kabisa kwamba muda huu wa usiku unatumia kupumzika na familia? Aliuliza vile Naomi akionekana kukereka maradufu. Joel hakujibu chochote licha ya kusikia swali la mkewe, kwa sababu mawazo yake yote yalikuwa kwenye simu tu. Akawa anajiuliza ni nani aliyekuwa anampigia. Fikra zikawa zinamwambia kwamba huenda ile namba ambayo alikuwa anatumia marehemu Siwa iliyompigia mchana na sasa hivi imempigia tena. Alipochukua simu yake, alitazama kwenye miskolo kuangalia nani aliyekuwa anapiga kabla ya kuangalia meseji ambayo ilikuwa imeingia pia. Alikuta kwamba alikuwa ni Magesa ndiye alikuwa amempigia. Hapo Joel alishusha pumzi kisha akafungua ujumbe mfupi. Alikutana na ujumbe aliyokuwa amemtumia Magesa. Joel, habari yako bro? Hivyo na taarifa kwamba marehemu shemeji yangu yani mke wako leo kanitokea ofisini? Alikuulizia, na sijui hii imekaaje kwa upande wako. Waliandikwa vile ujumbe ule, jambo ambalo kwa mara nyingine tena likamtisha Joeli.
Alikumbuka na maneno yale ambayo alikuwa ameambiwa na jamaa mmoja ambaye hakufahamu jina lake kuhusu habari hiyo ya Siwa kuonekana. Lakini sasa kwa mara nyingine tena Magesa naye anampasha jambo hilo hilo. Hapo sasa Joeli alipata kuamini kwamba ni kweli Siwa yuko duniani, kitendo ambacho kilimpelekea kuingiwa na hofu. Ghafla mapigo ya moyo wake alienda mbio kweli kweli. Kijasho kilianza kumtoka. Akamtazama Naomi na kisha akarudisha uso wake kwenye simu kutazama ule ujumbe kwa mara ya pili tena. Akajikuta akiwa anachoka kabisa huku akiwa anajilaza polepole kitandani, aliyekuwa upande wa Naomi alikuwa ameshajifunika mpaka shuka tayari. Kwa hivyo Joel aliungana naye kujifunika shuka, lakini akili yake ilikuwa inaanza kufikiria upya taarifa hiyo kumhusu marehemu mke wake Siwa. Lilikuwa ni jambo la maajabu sana lililomwacha mdomo wazi Joel. Akajikuta hata anashindwa kabisa kuamua la kufanya. Mambo hayo aliyokuwa amesikia yalimwacha roho yake juu juu, huku akiwa anajiuliza kwamba iweje Siwa akamzika miezi kadhaa nyuma, halafu eti leo hii asikie kwamba kaonekana sokoni akinunua mahitaji kama ilivyokuwa siku nyingine. Je, hajafa kama ilivyokuwa imedhihirishwa amekufa na kisha kuzikwa? Na hayo mahitaji aliyokuwa ananunua alikuwa anaenda nayo wapi? Na vile vile ni wapi ambapo Siwa alipo, kama kweli Siwa hajafa? Maswali hayo yote aliyokuwa anajiuliza Joel ndani ya kichwa chake yalikuwa yanakosa kabisa majibu, na wakati ule alikuwa kitandani amejilaza, na mwisho alishusha pumzi huko moyo wake ukihisi kujawa na hofu, kitendo ambacho kilimfanya kusikia joto katika mwili wake lilompelekea kuamka kutoka pale kitandani, na moja kwa moja akazipiga hatua kuelekea bafuni ili akajimwagie maji na kisha aanze safari ya kusaka lepe la usingizi usiku ule ule, ambapo tayari ilikuwa ni usiku wapata saa 6:15. Lakini kabla hajafika bafuni akashtuka kuona nyayo za damu zilizokuwa zimepita kuelekea bafuni, na punde si punde alisikia watu wawili wakiwa wanazungumza na wakicheka, huku kwa mbali ikisikika harufu ya ubani. Joel alishtuka sana mara baada ya kuziona hizo nyayo za damu ambazo zilikuwa zimeambaa kuelekea bafuni, ilhali bafu alikuwa anasikia sauti za watu wakizungumza, na huku alikuwa anacheka wakati ule marashi ya ubani nayo yakiwa ameipamba nyumba hiyo. Mungu wangu, alizungumza pale Joel ndani ya moyo wake. Alikuwa anazikodolea tu macho zile nyayo za damu. Ghafla zilitoweka mbele yake, na punde si punde akasikia vishindo vya mtu aliyekuwa anatembea nyuma yake. Haraka haraka Joel aligeuka. Safari aliziona zile nyayo za damu ambazo alikuwa ameziona mbele ziko nyuma yake, huku nyayo moja mara baada ya nyingine zikiongezeka kuelekea chumbani mwake. Joel alishangaa sana kuona vile. Aliogopa sana. Alikuwa anataka kurudi chumbani mwake, lakini alikuwa anaogopa. Upande wa bafuni sauti zilisikika zikiwa zinazungumza lugha ambayo haikuwa inaeleweka kabisa, jambo ambalo likazidi kumchanganya zaidi Joeli. Ingawa alipiga moyo konde na kisha kusogelea mlango wa bafuni, halafu akaufungua polepole ili aangalie ndani kulikuwa na watu gani waliokuwa wanasikika wakiwa wanazungumza. Alipofungua mlango wa bafuni hakuwa na watu wowote wale wale ambao walikuwa wanawasikia wakizungumza, ili hali wakati ule ule ile harufu ya ubani ilitoweka pale pale. Hapo Joeli akajikaza kisabuni, akafungulia maji na kisha akaanza kuoga. Alipomaliza alifunga yale maji na kufunga milango ya bafuni kusudi arudi chumbani kulala. Ina maana gani? Mbona sasa mauzauza yamezidi? Alizungumza pale Joel huku akiwa anajifuta maji na taulo lake. Wakati ule alikuwa ameshaufunga mlango wa bafuni ambapo haikuchukua muda mrefu. Akaanza kuzipiga hatua za wasiwasi kurudi chumbani. Nyayo zile za damu zilikuwa zimeshatoweka. Alipokaribia mlango wa chumbani mwake, alisikia tena watu wale wakiwa wanazungumza kule kule bafuni. Safari hii ilisikika sauti ya yale maji yakiwa yanachuruzika. Joel alishtuka sana kwa mara nyingine. Katu hakutaka kabisa kulala bila kujua ni watu gani waliomo ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo akarudi tena bafuni chapchapu, ambapo alifika na kusukuma mlango wa bafu kwa nguvu. Alikuwa anaamini kwamba huenda akawabahatisha wale watu kuwaona, lakini bado mambo yakawa yale yale. Hakuona watu, lakini pia sauti ile ambayo alikuwa akisikia ilipotea. Lakini alipotoka mle bafuni aliona nyayo za mtu aliyekanyaga mguu akiwa ameloa maji. Kitendo hicho kilizidi kumchanganya zaidi Joeli. Akaziruka zile nyayo za maji haraka haraka kurudi chumbani mwake, na huku katika moyo wake alikuwa anaamini kwamba tayari maji yamezidi unga. Kabla hajaukaribia mlango wa chumba, alikutana na Naomi.
Wapi usiku wote huu? Aliuliza vile Joeli. Nimebanwa na haja mume wangu, lakini pia kuna joto sana, ngoja nikajimwagie maji, alijibu vile Naomi kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea bafuni, ili hali muda huo wote Joeli alikuwa anaishia tu kumsindikiza na macho huku moyoni akiwa anajiuliza, ina maana kwamba yeye ndo hizi nyayo hazioni? Ama anajua hizi ni nyayo zangu mimi? Na kama anajua ni zangu, mbona zipo hadi mbele yangu ambako hata sijatembea na sijapakanyaga? Alikuwa anajiuliza vile Joeli wakati ule akiwa anaendelea tu kumtazama Naomi mpaka pale alipoingia bafuni. Alipoingia bafuni, Joeli akarudisha macho yake kutazama kule ambapo alikuwa anaelekea chumbani. Akazipiga hatua kuingia chumbani ambako huko alijikuta akiwa anapigwa na bumbuazi mara baada ya kumwona Naomi akiwa amelala kitandani. Ikiwa muda mchache uliopita wamepishana ukumbini akiwa anaelekea bafuni, akidai kwamba anaenda kujisaidia lakini pia kujimwagia maji kutokana na joto kuwa limezidi. Kwa hakika joto likaanza kumpanda Joeli. Alianza kuogopa sana, akarudi nyuma huku akiwa anahema kwa kasi kweli kweli. Wakati ule alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea usiku ule. Ni kwa nini lakini? Alijiuliza maswali kwa mashaka, lakini kabla hajapata majibu ya lile swali ambalo alikuwa amejiuliza, ghafla kitasa cha mlango wa chumbani mwake kilicheza ishara kwamba kuna mtu alikuwa anahitaji kufungua mlango. Joeli alishusha pumzi ndefu na kisha akatazama mlangoni ili aone ni nani aliyekuwa anataka kufungua mlango ule. Moyoni alikuwa ameshaashumu kwamba itakuwa ni yule Naomi aliyemuona akielekea bafuni. Lakini cha ajabu ni kwamba mlango ulipofunguliwa hakuwa na mtu yoyote. Licha ya kutomuona mtu yoyote aliyefungua mlango, bado alikuwa anaendelea kukodoa macho yake kutazamisha pale mlangoni. Alitazama mlangoni kwa dakika kadhaa, baadaye akajikaza kiume na kisha kwenda kuchungulia. Alipochungulia nje ya chumba chake bado hakumuona mtu yoyote ule. Aliendelea kuchungulia na punde si punde aliona kitambaa cheupe sakafuni. Kitambaa kile kilionekana kimetapakaa damu kwa kiasi kidogo. Kile sio kitambaa kweli kile, na kile sio kitambaa cha kawaida kile. Mbona ni kama sanda hivi? Alikuwa anajiuliza pale Joeli mara baada ya kukiona kile kitambaa kwa mbali. Na wakati Joeli akiwa anaendelea kukishangaa kile kitambaa cheupe, Naomi aliyekuwa ameelekea bafuni kuoga alitoka akiwa anachuchuma. Naomi aliyekuwa ameelekea bafuni kuoga alitokea akachuchuma na kisha kuchukua kile kitambaa cheupe na kisha akazipiga hatua kuja mahali ambapo Joeli alikuwa amesimama. Joeli aliogopa sana. Akarejea chumbani ambako huko nako alionekana Naomi mwingine akiwa amelala kuachilia mbali Naomi yule ambayo alikuwa anamfuata. Hatimaye Naomi huyo akaingia chumbani. Sasa wakawa akina Naomi wawili. Mmoja alikuwa amesimama ile hali mwingine alikuwa amelala. Joeli alimeza mate mfululizo, yote ikiwa ni shauri ya uoga. Wakati ule alikuwa anashindwa kabisa kuelewa yupi ni Naomi wa ukweli na yupi ni Naomi wa uongo. Kitendo hicho kilimfanya aonekane kama kwamba ameshakanyikiwa, hali iliyompelekea kuanguka chini na kisha kupoteza fahamu pale pale. Joeli alikuja kuzinduka kesho yake alfajiri. Hata hivyo Naomi ndiye aliyemwamsha. Alipoamka alipiga kelele ambazo zilimshangaza sana Naomi. Joeli, kulikuwa ni mume wangu lakini na mbona umelala chini? Kwani kitanda hujakiona? Aliuliza vile Naomi. Wakati ule Joeli alikuwa ananyuka kutoka pale chini ambapo alikuwa ameangukia pindi alipopoteza fahamu. Aliposimama akajisogeza kitandani kukaa, na huku alikuwa amejinamia hali ya kuwa kichwa kilikuwa kinamgonga kweli kweli. Lakini dakika mbili mbele kilipoa ambapo kumbukumbu zilianza kumjia. Muda ule Naomi alikuwa sebuleni akiwa anaandaa chai, na punde aliacha zoezi hilo akazipiga hatua kuelekea chumbani kumwona mumewe. Alipofika aliketi kitandani kando yake na kisha akamgusa begani. Joeli, mume wangu. Joeli aliposikia sauti ya Naomi akiwa anamuita, ikamtoa kwenye dimbwi zito la mawazo. Ghafla akashtuka, akamgeukia mkewe na kisha kumsikiliza. Ghafla akashtuka mara baada ya kukumbuka kwamba tukio hilo lilikuwa limetokea usiku wa jana yake. Lakini alipiga moyo konde kumsikiliza Naomi alikuwa anasema kitu gani. Naomi alishusha pumzi na kisha akauliza, vipi leo, mbona uko hivi? Kuna tatizo gani? Na kuna tatizo lolote mke wangu? Usiwe na wasiwasi, sawa? Ni saa ngapi sasa hivi? Muda sasa ni kama ni saa 2 kasoro vya asubuhi.
Jiandae, nenda ukaoge unywe chai ili uwahi kazini mume wangu, aliongeza vile Naomi kwa sauti ya upole iliyojaa mahaba ndani yake. Joel alisimama na kisha kuelekea bafuni kuoga, huku kichwani alikuwa anawaza sana. Alielekea bafuni na safari ya kukuwa na mauzauza kabisa. Hali ilikuwa ni shwari kabisa. Alitumia dakika chache kumaliza kuoga. Alikwenda mezani kunywa chai na kisha akajiandaa na safari ya kwenda kazini. Alipofika kazini alipaki gari sehemu maalum, halafu akashuka na kuzipiga hatua kuingia ndani ya ofisini mwake. Kabla hajaingia ndani alisikia sauti ikimuita, Joel. Joel. Alikuwa ni Magesa ndio alikuwa anamuita. Joel aliposikia Magesa anamuita alisimama na kisha aligeuka nyuma ambapo alimuona Magesa. Na wakati ule Magesa naye alikuwa anafungua mlango wa gari yake akajiweka sawa kola ya shati na kisha akajongea kumfuata Joel ambaye alikuwa amesimama tu mbele akimsubiri. Mambo vipi mzee baba? Magesa alisalimia vile. Shwari tu, kwema. Da, ise kwema. Basi tuongozane swaiba. Alizungumza vile Magesa na kisha wawili wale wakapandisha ngazi kuingia mahali zilizopo ofisi zao. Kabla hawajaachana kila mmoja kuingia katika ofisi yake, walizungumza mambo kadhaa japo kwa ufupi tu. Mambo hayo yalikuwa yanahusu mwenendo wa kampuni yao, lakini baadaye kidogo aligusia tukio lile ambalo jana lilikuwa limetokea. Joel, achilia mbali utani tulionao. Huu sasa sio utani tena. Kwa macho yangu kabisa nilimshuhudia marehemu mke wako Siwa akiwa ananitokea ofisini kwangu. Na cha kushangaza bwana alikuja kukuulizia wewe. Joel alishusha pumzi kwanza kisha akajibu. Da. Ama kweli kustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sio hilo tu rafiki yangu Magesa. Kuna mengine mengi sana yamezuka siku ya jana mpaka usiku. Yanapo naponiona mimi hapa sijalala kabisa. Kwa nini? Ama nawe pia alikutokea? Aliuliza vile Magesa kwa mshangao wa hali ya juu. Joel alikaa kimya tu kidogo na kisha akajibu. Pia ni acha tu ndugu yangu. Nitakwambia baadaye. Joel mara baada ya kujibu vile, moja kwa moja aliingia ofisini mwake, na wakati ule upande wa pili alionekana Naomi akiwa sebuleni ametulia. Alikuwa anasoma kitabu cha hadithi, kitabu ambacho alipenda sana kukisoma marehemu Siwa enzi za uhai wake. Muda ule Naomi aliona atulia huku akiwa anapitia kitabu kile ambacho kilikuwa kimebeba hadithi nzuri sana za kusisimua. Lakini wakati ananogewa na hadithi ile ya kusisimua ambayo alianza kuipenda kadri alivyokuwa anazidi kuisoma, mara ghafla akasikia harufu ya ubani ikinuka nyumba nzima. Harufu inatokea wapi? Alijiuliza vile Naomi, na kabla hajapata majibu ya swali ambalo alikuwa anajiuliza, punde si punde akaja Joeli. Alikuwa anaonekana kuwa na haraka sana ya kuwahi kazini. Naomi alishtuka sana. Alipigwa na butwa, akaona kama ni ndoto ile ambayo alikuwa anaiota. Akakumbuka kwamba Joeli tayari alishakwenda kazini masaa kadhaa yaliyopita. Sasa iweje muda ule tena muona akiwa anajiandaa kuelekea kazini? Ni kitu gani kitaendelea?